Somo alilonipa Mungu asubuhi ya leo ya mwaka mpya wetu, mwaka wa Bwana wenye kibali. Mwaka wa Bwana wenye kibali au uliokubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma kitabu cha Isaya mstari wa kwanza hadi wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, si ndio? Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu hiyo amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
Amen.
Namalizia hapa, na kuwafariji wote waliao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwao ni mwaka wa Bwana, si ndio? Uliokubalika ndio huu. Ni mwaka wa kishujaa, ni mwaka tumeingia na ushindi mkubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hapa Isaya alinena habari hizi, anasema Roho wa Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta, si ndio? Kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Wanyenyekevu ni nani? Ni wale watu waliokuwa tayari kulisikiza neno la Mungu. Ni wale watu ambao wamejikana kwa habari ya uzima. Ni wale watu ambao hawataki kusumbukia miungu mingine isipokuwa ni Mungu wa kweli, Yesu Kristo. Wale ndio watu wanyenyekevu, wametenga muda kwa habari ya kusikiza neno la uzima. Hao ndio wale watu wanaitwa wanyenyekevu, wanastahili wapewe habari ya neno la uzima. Sikia habari njema hapa, naongelea neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Akuishia hapo, anasema amejituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Neno linaponya, linafariji. Kwa wale wote waliokuwa wamevunjika moyo, wakisikia habari za ufalme wa mbinguni wanaanza kupata faraja, wanaanza kusikia huzuni imeondoka, wanasikia mateso yamewachia, wanasikia magonjwa yametoweka, wanasikia faraja imeingia, wanasikia upendo umeingia, wanasikia amani ya Bwana imeingia. Wanasema hapa hapa hatubanduki.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuwatangazia mateka uhuru wao wale waliokuwa wamefungwa kwenye vifungo mbalimbali. Wengine wamefungwa kwenye vifungo vya kutokuwa na ndoa, wengine wamefungwa kwenye vifungo vya magonjwa, wengine wamefungwa kwenye vifungo vya kutokupata ajira, wengine wamefungwa kwenye vifungo vya kutokumtumikia Mungu. Leo ndo wakati wao kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo ndo wakati wao kuwa huru kwa jina la Yesu. Popote unapoona umefungwa kwenye hilo gereza, leo kwa jina la Yesu unakuwa huru.
Amen.
Leo utakiona cha mtema kuni, unaona Yesu anaofanya kazi, si ndio? Mtaona huu mwaka Yesu vitu aenda kuvifanya leo. Si tumeingia mwaka mpya? Jiandae uone nguvu ya Bwana inavyoenda kutembelea vizuri.
Amina.
Inaendelea, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, si ndio? Na kama kuna mtu alikuwa amefungwa katika kifungo, bado inarudi pale pale, si ndio? Mateka na wafungwa kidogo vinataka kufanana. Mateka na watu waliochukuliwa wakawekwa mahali, na wafungwa wamefungiwa mahali. Leo kama kuna mfungwa ambaye amekuwa akitumikia gereza fulani la utumwa, leo kwa jina la Yesu Kristo, yule alikuwa anakutumikisha tunamuingiza kwenye ile gereza lako.
Amina.
Alafu wewe unakuwa huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumechoka kuingizwa kwenye magereza.
Magereza ni changamoto za maisha. Unapambana ili utoke au utoki, unajitahidi ufanikiwe, ufanikiwi. Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo, huu ni mwaka mpya, ni nguvu mpya, mafanikio mapya, miaka mipya, lazima kieleweke kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Inaendelea namba 2, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Huu ndio ule mwaka wa baraka. Tumeushinda 2020, tumeingia kwa 2021. Ni mwaka wako wa mafanikio yako, ni mwaka wako wa kusonga mbele, ni mwaka wako wa kuinuliwa kiuchumi, ni mwaka wako wa kuinuliwa kimifugo, ni mwaka wako wa kuinuliwa kinini?
Amina. Amen.
Kiafya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo magonjwa yote tumeazika 2020, tukamwekea yule anaokielehela anaokuchukia, unaambia beba kikombe chako kunywa mpaka senti yako ya mwisho ya kuishi, kwa jina la Yesu.
Amina.
Na wale wezi wote ukawaje nao vizuri kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Kwa huu mwaka wa Bwana mpya, si ndio eh? Na ndio kisasi cha Bwana wetu kwa wale waliokuwa wakishindana na sisi hiyo miaka yote, hiyo miezi yote, ndio leo Bwana anaanza kufanya mapito yetu yakawe sawa. Ndio leo Bwana anaenda kuyanyosha mapito yetu yakawe sawa. Na kialo wote walikuwa wakitupiga vita, leo ndo wakati wa Bwana anaenda kupigana nao, maana tumeingia kwenye mwaka mpya. Ile 2020 tumwachia Bwana afanye nao kazi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea na kuwafariji wote waliao, si ndio eh? Kila mtu ana huzuni katika maisha yake aliyopitia. Kuna vitu ukivikumbuka unasikia tu kulia, unasema natamani, natamani ingekuwa, ingewezekana ningemfanyia huyu mtu hivi, si ndio eh? Sasa wakati wako kulia umeisha, ni wakati wako wa faraja ya Bwana, ni wakati wako wa upendo wa Bwana. Bwana ashaachilia faraja ndani yako. Bwana ameshaachilia uzima ndani yako. Wewe ni kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tushuke tena hicho hicho kitabu 62. Taangalia Isaya 62 mstari wa 2. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote wataona utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yangu nataka ndio hii hapa. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao utaitwa jina ambayo litatajwa kinywa cha nani?
Jipya. Bwana.
Ndio sasa unajua kuna jina tumepewa na Bwana. Kuna wakati unapotumikiwa na Mungu, kuna jina Mungu anakupaga ambao watu wakilisikia wanasema kweli tumemwona Bwana, ambao watu wengine wakipita wakisikia na tamko wanasema kweli pale kunaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Mungu akuita anakupa na jina. Mungu akupa kazi anakupa na jina. Mungu akupa mwito anakupa na jina.
Amen.
Hilo jina analokupa linakuwa lina nguvu, linakuwa lina uwezo, linakuwa lina ngurumo.
Amen.
Ndio maana mtu anasikia hey, Bwana nasikia baridi hapa, nasikia kuna pepo zinapita, yani upepo zile ndio inaitwa pepo. Pepo zinapita namna hii mpaka tunashangaa, nasema hii mito iko wapi? Kumbe ni utukufu wa Mungu mwenyewe. Maana Mungu akufurahia anakuita na jina lake analolipenda yeye. Inawezekana kama ulopewa na mama yako, inawezekana akakupa jina lingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na anapokuita unasikiaga ni furaha. Unaona huzuni zimeisha, unaona kama vile kuna kuchanganikiwa, maana umeitwa na Baba wa mababa Bwana, umeitwa na Bwana wa mabwana Bwana, umeitwa na mfalme wa wafalme Bwana, eh?
Amina.
Ambao wengine hawaja hata sikia akiitwa, si ndio eh? Lakini wewe umepata neema, anasema na wewe, anakuonesha maono, anakufungulia milango yako, anasema wewe ndo mwanaume Bwana. Hao wengine walikuwa naikebesha tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuangalie kitabu kingine kwenye Tuangalie kitabu kingine kwenye Wakorinto. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema hivi: kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia. Si ndio? Wakati uliokubalika ni sasa, Bwana amekusikia. Si ndio? Huu ndio wakati wako uliokubalika, maana huu ni mwaka mpya. Umeyatengeneza mapito yako, umenyoosha njia zako, umekubali kuwa mnyenyekevu, lazima Bwana akusikie.
Amina.
Na leo ile utataka ili ujue Bwana anakusikia, utaona leo Bwana anachoenda kutufanyia kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Maana leo ndo wakati wako uliokubalika kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Siku ya wokovu wako nilikusikia, ndio leo. Maana umetengeneza mapito yako, lazima Bwana akusikie, lazima Bwana akusaidie, lazima Bwana akufungulie njia, lazima Bwana akuoneshe ukuu wake, lazima Bwana ajitukuze juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Anarudia tena huo mstari, tazama wakati uliokubalika. Narudia tena, tazama wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndio sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati uliokubalika ndio sasa, na siku ya wokovu uliokubalika ndio sasa.
Amina.
Maana umeyatengeneza mapito yako, umetengeneza njia zako, umekubali kwamba mwaka mpya huu utamtumikia Mungu kwa viwango. Mwaka mpya huu hutakuwa tena mtoro. Mwaka mpya huu utajitoa mpaka sumti ya mwisho kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Ili ufanikiwe lazima ujitoe. Ili Bwana akuone lazima uwe mcha Mungu. Kumcha Mungu sio kwa mtoro. Nyinyi sio watoro, nasema kwa mtoro yule mtu ukimwona leo, hesabu baada ya miezi. Hakija tu hapo yeye ni sasa sijui anaimba eh? Yaani ni mtoro, akija nakutana na nguvu ya Mungu inaanza kumlabweni kwanza kulia tu kwanza. Nini mama? Sasa sijui anacheka, sijui amekutana na kitu gani. Kuwa mcha Mungu, mweke Mungu, mpatie ibada yake Bwana.
Amina.
Ukimwanza Mungu kwanza, naye Mungu anafungua milango.
Amina.
Ukimweka Mungu wa mwisho, anasema yeye naacha awache mkia kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mfurahishe Mungu ili Mungu naye akufurahishe. Huu ni mwaka mpya wenye nguvu, wenye sifa zote. Jamani, kama tumetoboa tukiwa wazima, tuna afya, huu ni mwaka, yani ni mwaka wa ajabu.
Amina. Amina.
Na tuenda kufanyiwa mambo ya ajabu.
Amina.
Tuenda kufanikiwa kwa viwango vikubwa, maana mtetezi wetu yu hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama tuvyoona mwaka mpya ndio umeanza Januari 2021. Hata kama ni jiwe kwetu itakuwa ni nyepesi. Hata kama watu watasema huu mwezi ni mzito, sisi tunaona ni mlaini. Kama watu wataulani, sisi tunaubariki kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika juu ya maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Hata kama vitu vilikuwa vigumu, Bwana amevinyoosha leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana apewe sifa.